Okay, hii picha ina umri wa miaka 14, ilikuwa ni tarehe 2 Juli 2010, mechi kati ya Ghana versus Uruguay pale Soccer City nchini Afrika Kusini, ambapo Luis Suarez alifanya huu unyama mbele ya mashabiki 84,000. Sidhani kama mtu aliyetazama mechi hii anaweza kusahau tukio hili. Labda yupo ila sidhani. Luis Suarez aliudaka mpira uliokuwa unaelekea nyevuni tena dakika ya mwisho kabisa, dakika ya 124 kwenye zile 30 za nyongeza. Baada ya hapo jamaa alikula umeme na Gianni Asamoah akakosa penati ya maamuzi, kisha baadaye wakatolewa kwenye mikwaju ya penati. Luis Suarez kwenye moja ya mahojiano alifanyiwa siku chache baada ya draw ya kombe la dunia mwaka 2022 kutolewa na Uruguay kupigwa kundi moja na Ghana, alisema, "Napaswa kulaumiwa. Sidhani kama inapaswa kuwa hivyo. Mimi niliokoa mpira kwa mkono, nikaonyeshwa kadi nyekundu na Ghana wakapewa penati ambayo walikosa. Kila mmoja alifanya kuisaidia timu yake. Napaswa kuwaomba msamaha wa Afrika. Sidhani kama inastahili. Sikufanya kosa lolote dhidi yao, lakini naamini wananichukia sana, kamwe sitokanyaga Afrika." Matukio haya huwa yanatokea mara chache na yanahitaji maamuzi magumu na roho mbaya kweli kweli. Sergio Ramos aliwahi kumchanganya Mo Salah mkono na mbavu kwenye fainali ya UEFA mwaka 2018. Fede Valverde naye alimlima Morata mkasi dakika ya mwisho kwa amri ya Ramos akimwambia kill him. Mnaomchukia Luis Suarez kwa kile alichokifanya mwaka 2010, shikilieni hapo hapo, kaeni na chuki zenu, ila ndio utamu wa football. NB, chuki humchoma zaidi anayeihifadhi na siyo anayechukiwa. Hii ni kalamu au ni wino uliomwagwa na Salmu Rugu ambaye ameandika makala hii ambayo inamzungumzia Luis Suarez na vitendo vyake ambavyo amevifanya mwaka 2010 katika ardhi ya Afrika na katika ardhi ya Mandela. Ni mengi ambayo Luis Suarez amefanya pale Brazil, pia amewahi kufanya mengi sana. Ukisikia mtu anakuambia nitakushuarez, basi ujue ya kwamba mtu huyo anamaanisha nitakung'ata. Kwa kile kitendo ambacho alikifanya Luis Suarez pale nchini Brazil, hakika hakisauliki, baada ya kumng'ata mchezaji wa timu pinzani ambaye walikuwa wakicheza katika fainali za kombe la dunia ambazo zilifanyikia pale nchini Brazil. Kwa habari na matukio mbalimbali, endelea kubaki na sisi.